Rya Yesu Kristo Umunyanazareti, twaje Mwami hano nk'uko Petero aravuga ngo twahebye ibyacu byose, ngo turagukurikira, ngo ntituzahabwa iki. None Mana, twahebye ibyacu byose, tuza ngaha Mwami kugira ngo utwigishe. None Mana, turaguhaye kaze, utwigishe Mana, kugira ngo abantu twumve, kugira ngo abantu Mwami duhinduke, kugira ngo abantu Mwami tumenye ibyawe. Mu izina rya Yesu Kristo turahaye kuguhaye kaze Mana. Dusabira umukozi wawe agiye guhagarara hano hantu, umukoreshe Mana, ntabwo ari we yikoresha. Turasabye ngo amajambo yawe uyashire mu kanwa kiwe, maze aze kubonekana Mwami ari mu ishusho yawe. Uwo twanse ni wa mwasi Satani, wa mudayimoni mubi, wa mwasi w'ibyiza, turamutaramuye mu izina rya Yesu. Satani n'abiwe ntibagira ikibanza hano hantu, maze abaza ari indorerezi bafatwe mu izina rya Yesu. Abaje mwamara ukugeza bafatwe mu izina rya Yesu. Turasabye umuriro w'Imana wuruke hano hantu, maze ukuboko kwawe kwiyerekane hano hantu mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mwami, turasabye uburinzi buva iwawe, turasabye ba bamarayika bazunguruke hano hantu. Umuntu wese Mana umuhe umutima wo kwakira, umuhe Mwami kumva no kumva ibyawe. Uzoba ukoze muvyeyi, uzoba ukoze Papa uri mu ijuru, kuko uri Imana yumva kandi uri Imana yishura. Byose bigube nk'uko ugomba, ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi muhezagirwe, Imana ibampezagirire. Ni umwanya mwiza kandi wo kumva ijambo ry'Imana, twicare dutekereze, hanyuma twumve ico Mpwemu Yera atugomba ko mwa kano kanya. Halafu let me ask Sister Charlotte, please come forward, mudufashe. The baby, Mr. Papa Sam, mudufashe kuyu mwana kugira ngo Mama Sam tumukoreshe. Amen.
Amina, amina. Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi ambia mwenzako
Tell your friend
ni siku ya furaha.
it is a happiness day.
Maana furaha ndiyo inafungua baraka kwako.
Because happiness, it is what opens the door, the blessings to you.
Kama hauna furaha ni kusema baraka unazizuia.
Because when you're not happy, you are preventing your happiness to you, your blessings.
Ukiwa mtu wa furaha ni kusema ndani mwako unakuwa huru siku zote.
When you are happy inside of you, meaning that in you, you're always free.
Lakini ukiwa mtu mwenye huzuni
But when you're always sad,
ni kusema katika maisha hautakuwa uko huru.
it's saying that in life, you're not always going to be free.
Lakini sio teme tunaenda kuongelea leo,
But that is not the title we're going to talk about today.
bali ilikuwa kwa kuwakumbusha mji open kuwa na furaha.
It is just to remind you that to be open and be joyful.
Tunaenda kuongea teme kuhusu siku ya leo.
We are going with the title for today we're going to talk about is,
Tunaenda kuongea kuhusu nadhiri.
we are going to talk about promises.
Nadhiri. Nadhiri katika Kiswahili chengine inaitwa ahadi,
We are going to talk about promises.
na wengine wa Tanzania wanasema kiapo,
In Tanzania, they also say promise when you say it.
lakini vile vitu vyote vinasema kitu kimoja.
And Those words that he just said, they mean one word.
Na wengine wanasema ahadi.
It means a promise.
Amina, amina.
Amen.
Kwa hivyo akikwambia nadhiri unajua amesema ahadi.
When someone say a promise, you know that they're talking about a promise.
Akisema kiapo utajua tu ni ahadi.
If they say that word he just said, it means promise.
Katika lugha ya Kinyarwanda wala Kirundi,
In Kinyarwanda, they say
amasezerano.
what he just said.
Amina.
Amen.
Ambia mwenzako usiache kutoa nadhiri yako.
Tell your neighbor to not stop promising.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usiache kutoa nadhiri yako.
Don't stop fulfilling your promise.
Maana kila mtu ana nadhiri aliyoitoa.
Because every person here has a promise that they promised to God.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Uanze kufikiria useme nadhiri gani niliyoitoa.
Start thinking and say, what is the promise that I give?
Amina, amina.
Amen.
Basi twende tusome katika kitabu cha Samueli,
We are going to read a book of 2 Samuel
Samueli wa pili 15, tusome mstari wa 7 mpaka 8.
15, verse 7, 15, verse 7 and 8.
Aliyepata katika lugha ya Kirundi
2 Samuel 15, 7 and 8.
7.
Absalomu akamwambia mfalme, tafadhali uniache niende nikaondoe nadhiri yangu niliyomwekea Bwana huko Hebroni. 8. Maana mimi mtumishi wako naliweka nadhiri hapo nilipokuwa nikikaa Geshuri katika Shamu, nikasema, kama Bwana akinirudisha Yerusalemu kweli, ndipo nitamtumikia Bwana. Amen.
Amen. We're going to read in Jesus' name. 2 Samuel 15, verse 7 to 8. And at the end of 4 years, Absalom said to the king, "Please let me go and pay my vow, which I have vowed to the Lord in Hebron. For your servant vowed a vow while I lived in Geshur in Aram, saying, if the Lord will indeed bring me back to Jerusalem, then I will offer worship to the Lord." Amen.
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 Kuna Kirundi?
Is there any Kirundi?
Kirundi ipo? Kuna Kirundi?
Anybody has a Kirundi Bible?
No Kirundi?
Hashize imyaka 4 naho Abusalomu abarira umwami ati: "Ndasavye unyemerere nje i Heburoni gushitsa isezerano nasezeraniye Uhoraho." 8 Kuko nasezeranye isezerano jewe umusavyi wawe igihe naba i Geshuri muri Siriya, ntuhoraho niyaramuka anshubije Yerusalemu, nzomusaba, nzomusaba, nzomusaba. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaongea kuhusu kiapo.
We are talking about a promise.
Huyu mtumishi wa Mungu Absalomu,
This servant of God, Absalom,
yeye akasema akiomba ruhusa kwa mfalme,
he said, he asked permission to a king.
lakini neno linasema alikuwa amemaliza miaka 400.
But the word of God is saying that he had passed 4 years.
Akakumbuka nadhiri aliyoiweka mbele za Mungu.
And he remembered The promise that he put in front of God.
Akasema ninaenda kutoa nadhiri yangu
And he said, I'm going to fulfill my promise
kama jinsi nilivyoiahidi mbele za Mungu.
just like I promised in front of God.
Kwa hivyo na sisi tulitoa nadhiri mbele za Mungu.
Just like us, we promised in front of God.
Tulisema mbele za Mungu tutamtumikia miaka yote.
We said in front of God that we will serve him in our lives.
Lakini cha kwanza tunachokisahau ni nadhiri tuliyoiweka mbele za Mungu.
But the first thing that we forget, it is the promise that we put in front of God.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako, kumbuka nadhiri yako
Tell your friend to remember their promise
uliyoitoa mbele za Mungu.
that you have given to the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wengine wakati tulienda kule kubatizwa,
And others, when we were baptized,
tulisema tumetoa nadhiri
they said that we're giving promise.
mbele za Mungu, tukasema tutamtumikia siku zote za maisha.
In front of God, they said that we're going to serve him all of our lives.
Lakini tumetoka ndani ya nadhiri tulizoziweka mbele za Mungu.
But we have gone away from our promise that we promised.
Tumejiachilia kwenda kutenda mabaya.
We have let it go to go and do wrong things.
Na Bible inasema katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 21, tusijiachilie kwa kutenda mabaya,
But the Bible says that in Romans 12 and 21, let us not ourselves go and sin.
wala tuweze kutenda wema, ili tuweze kuyatimiza mapenzi ya Mungu.
Let us do well, so that way we can fulfill the love of the Lord Jesus Christ.
Yaani tumetoka ndani ya nadhiri tulizoziweka mbele za Mungu, tumeingia ndani ya ulimwengu, tumejiachilia kwa kutenda mabaya.
We have gone or walked away from the promises of God. We have gone into the earth stuff. We have let ourselves go to sin.
Lakini sio hivyo.
But it's not like that.
Neno la Mungu linasema tusijiachilie kwa kutenda mabaya, bali tushinde mabaya kwa kutenda wema.
The word of God says, do not let yourself go sin, but do well.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kumbuka nadhiri uliyoiweka mbele za Mungu.
Remember the promise that you promised in front of God.
Nakumbuka siku moja tulienda kubatiza,
I remember one day we went to baptize someone.
nilikuwa diakoni.
It was a deacon.
Mchungaji akamuuliza mwenye anaenda kubatizwa,
The promise. The pastor asked the deacon,
utamtumikia Mungu siku zote?
how long are you going to serve the Lord?
Akasema nitamtumikia wiki mbili.
And he said, I will serve him 2 weeks.
Mchungaji akamwambia hapana, kumbuka vizuri,
And the pastor said, no, remember very well.
utamtumikia siku ngapi kwa Mungu wako?
How long are you going to serve the Lord?
Atasema nimekwambia nitamtumikia wiki mbili.
He said, I told you, I will serve him 2 weeks.
Mchungaji akamwambia hapana, sasa uende uulize badiakoni kule,
The pastor said, no, go ask your fellow deacons and you will come back later.
utarudia baadaye. Tukamwambia hapana, sio vile,
And you tell him, no, it's not like that.
uende useme ni siku zote za maisha.
Go and tell him that you will serve him all of your life.
Aliporudia ndani mumaji, wakamwambia utamtumikia siku ngapi?
When he went back, and they asked him the same question,
Akasema ni siku zote za maisha.
and he said, I will serve him all of our day of our life.
Pale pale wakamubatiza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Angeliendelea kusema ni wiki mbili, kweli kweli hangelibatizwa, angelikuwa ameshindwa mtihani.
If we will continue to serve him 2 weeks, he wouldn't have baptized. That means he would fail the test.
Lakini juu alirudia akasema ni siku zote za maisha, bakakubali kumubatiza.
But he came back and said, all the days of my life. And they agreed to baptize him.
Na sisi tuliweka nadhiri wakati tulienda kubatizwa.
Even us, we promised when we got baptized,
Kila mtu alilapa akasema nitamtumikia.
every person here stood up and said, I will serve him.
Ambia mwenzako usiache kutoa nadhiri yako.
Tell your friend, do not forget to fulfill your promise.
Kumbuka uliyoyaidia mbele za Mungu.
Remember what you promised in front of God.
Ulisema nitamtumikia siku zote za maisha.
You said that you will serve him all the days of your life.
Lakini watu wa siku za leo
But the people of nowadays,
wameanza kujiuzuru.
they have
Anarudia nyuma.
started going back.
Anarudia nyuma, anaacha kumtumikia Mungu.
They have gone back and they stopped serving the Lord.
Anasahau nadhiri aliyoiweka,
And they forget the promises they promised and everything that they have put in front of God.
kiapo alichokiweka mbele za Mungu, akisema hata ikuwe shida, Mungu nitakuwepo, iweze kuwa katika raha, Mungu nitakuwepo.
And they say that even if I go through the hardship, I will be with you. Even if I'm in happiness, I will be there.
Lakini kwa siku za leo watu wamesahau nadhiri walioitoa.
But in nowadays, they have forgotten the promises that they promised.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata wamama wenye mimba,
Even the mothers that are pregnant,
wakati naanza kupiga teke mule ndani, anasema Mungu we,
when the contraction starts, that you start calling God.
ukinisaidia nazaa vizuri, Mungu, Mungu nitakutumikia.
If you help me and I give birth well, I will serve you.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini akianza kumuona vizuri mumacho akisema unafanana na baba yako.
But when she sees the baby for the first time, you look at the baby and say, you look like your dad.
Anasahau nadhiri aliyoitoa mbele za Mungu.
And they forget the promises, the promise of God.
Haleluya, haleluya. Lakini wakati alikuwa vibaya,
But when they were going through labor,
aliomba akasema, Mungu ukinipatia mtoto nitatoa nadhiri, nitaweka mbele za Mungu, nitashuhudia.
they prayed, God, if you give me this baby, I will go to church and give thanks.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usiache kutoa nadhiri yako.
Do not forget to fulfill your promise.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaendelea katika kitabu cha, twende tusome Waamuzi.
We will read in Judges
Tusome Waamuzi 11,
11,
tuanzie mstari wake wa 29.
11 verse 29.
Twende tutafikia 39 vile vile, na tunaenda kumalizia pale.
We'll read from 29 to 39, and we'll end there. Judges 11, verse 29 to 39. 29.
12, 11 anzia kwa 29.
We're going to read. Then the Spirit of the Lord was upon Jephthah, and he passed through Gilead and Manasseh and passed on Mizpah of Gilead. And from Mizpah of Gilead he passed on to the Ammonites and made a vow to the Lord and say, if you will give the Ammonites into my hand, then whatever comes out from the door of my house to meet me when I return in peace from Ammonites shall be the Lord's, and I will offer it upon for a burnt offering. 32. So Jephthah crossed over to Ammonites to fight against them. So the Lord gave them into his hand, and he struck them from Aroer to the neighborhood of Minnith, 20 cities as far as Abel-Kelim, with a great blow. So the Ammonites were subdued before the people of Israel. 34. Then Jephthah came to his home at Mizpah, and behold, his daughter came out to meet him with tambourines and with dances. She was his only child. Beside her, he had neither son nor daughter. And as soon as he saw her, he tore his clothes and said, Alas, my daughter, you have borne me very low, and you have become the cause of great trouble to me. For I have opened my mouth to the Lord, and I cannot take it back. I cannot take back my vow. 36. And she said to him, my father, you have opened your mouth to the Lord. Do to me according to what he has gone out of your mouth, not that the Lord has avenged you on your enemies, on the Ammonites. 37. So she said to her father, let this thing be done for me. Leave me alone 2 months, that I may go up and down on the mountains and weep for my virginity, and I and my companions. So he said, go then. He sent her away for 2 months, and he departed her and her companions and wept for her virginity on the mountains. And at the end of 2 months, she returned to her father, who did with her according to his vow that he had made. She had never known a man, and became a custom in Israel. Amen.
Kuna Swahili wala Kirundi.
Choke jamani ni. Umutwe w'amajambo uvuga ngo Yefuta atsinze Abamoni atanga umwigeme wiwe kw'ikimazi. 29. Maze Mpwemu w'Uhoraho aza kuri Yefuta, nawe anyuranga aza kuri Yefuta, nawe
Lakini yanatukumbusha
It is a long scripture, but it reminds us
tulikuwa tunazungumuza kuhusu nadhiri.
we were talking about a promise.
Tunazungumuza ukumbuke nadhiri yako uliyoitoa.
We're talking about remembering the promise that you promised.
Nadhiri ina aina nyingi.
A promise is different.
Kabla ulivyosema mbele za Mungu anakuwa ameandika.
Before you even say it or a promise to the Lord, he writes it.
Nadhiri ni sadaka ambayo ni ya ufunguo ya mambo unayoyataka.
A promise, it is offering that is a key to a lot of things in your life.
Yaani ukiahidia unatoa nadhiri mbele za Mungu.
When you promise in front of God,
Mungu anakumbuka hiyo nadhiri uliyoitoa.
he remembers your promise that you promised.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usisahau kutoa nadhiri yako.
Do not forget to fulfill your promise.
Tumesoma kile kitabu cha kwanza
We have read the first book that we started.
tulichokianzia, tumesikia ya kwamba ilipoisha miaka 40
We heard that when 4 years passed,
mtumishi wa Mungu akakumbuka kutoa nadhiri.
the servant of God remembered to fulfill his promise.
Na tumesoma kwa hii kitabu cha Yefuta,
And when we read that book,
tumesikia ya kwamba Yefuta alitoa nadhiri mbele za Mungu.
we have remembered that Jephthah promised in front of God.
Yefuta alikuwa ni mtu ambaye ukisoma kipengele cha kwanza
He was a person, when you read the first scripture,
unakuta Yefuta alikuwa amedharauliwa nyumbani kwao.
you will see that a lot of people didn't like him.
Alikuwa hana neno kule kwao.
He didn't have a word to his people,
Lakini akakuja kuwa msujaa.
but he became a soldier.
Wakati wa Israeli walipigwa vita,
When the Israel were fought for,
wakakumbuka hata kama Yefuta alifukuzwa nyumbani, lakini ni msujaa, tumuite apate kutupigania.
and they remember that even he was thrown away from home, he is a soldier. Let us call him so he can fight for us.
Yefuta walipomuita akawauliza, nitakapokuja mnashinda mtanipa nini?
And when they called him, and he asked them that if though you're calling me, what will you going to give me?
Wakamwambia utakuwa mkubwa wetu.
And they told him, you will be our leader.
Yefuta akaomba kwa Mungu, akasema, Mungu, nimetoa nadhiri mbele zako, nikienda huko mambo nikashinda, kitakachokuja mbele zangu itakuwa ni sadaka ya kuteketeza mbele zako.
And he prayed to God. He said, Lord, I'm giving a promise to Lord. If I'm going there to fight and I win, whatever will come out of my door will be my burnt offering.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kitakachokuja mbele zangu.
Whatever will come to me, he promised to God.
Akaahidia mbele za Mungu, akaweka ahadi mbele za Mungu.
He made a promise to the Lord.
Ambia mwenzako, kumbe ukiahidia Mungu anasikia.
Tell your friend that, oh, so when you give a promise to God, he listens.
Haleluya, haleluya. Hata ukiwa mgonjwa wewe uahidie tu.
Even if you're sick, just give a promise.
Kumbe ahadi ni baraka za kukuponyesha.
A promise, it is a blessing that will give you healing.
Ukiahidia ahadi ni baraka ya kukuponyesha.
When you give a promise, it is a blessing to your healing.
Lakini usisahau kutoa nadhiri.
But do not forget,
Unaweza kuwa uligonjwa ukasema, Mungu nikipona nitakuimbia. Hiyo ni ahadi mbele za Mungu.
you might have gotten sick and you made a promise that when you get healed, you will sing.
Halafu Mungu anapokuponya na repetition hautaenda.
And then when you got well, you didn't even go to promise.
Na kisirimba wakicheza wewe utaangalia tu.
Even when they dance, you don't dance.
Na japokuwa ulikuwa kitandani ukasema nitakapopona nitakuimbia.
But when you were laying in bed, you said, if I get healed, I will sing for you.
Haleluya, haleluya. Ahadi tunazitoa kwa njia tofauti.
The promise we give in different ways.
Yefuta alikuwa anafikiria pengine ng'ombe yake ndiyo itamkutania.
Jephthah was thinking of other ways.
Unajua siku za kale wafugaji ng'ombe zinapomsikiliza ilikuwa inakuja muona.
Long time ago, it will be a cow that will come,
Wala kondoo wanapofuga kondoo inakuja kumuona.
or a sheep will come to see you.
Lakini akaona binti yake ndiye anakuja kumuona.
But he saw his daughter that came out and said, Amen.
Haleluya, haleluya.
Yefuta akafurahi moyoni, lakini katika mwili akahuzunika,
Jephthah, he was happy in his heart, but fleshly he was sad because he made a promise to the Lord.
maana alikuwa ametoa nadhiri mbele za Mungu. Tunazungumza kuhusu nadhiri.
We're talking about a promise.
Kumbuka nadhiri uliyoitoa wakati ulipobatizwa.
Remember the promise that you made to God when you were baptized.
Ulisema nitamtumikia Mungu siku zote, lakini siku hizi ni za kukazwa, bana kukaza kumtumikia Mungu.
You said you will serve the Lord all the days of your life. But these days, they're forcing you to serve the Lord.
Usisahau kutoa nadhiri yako.
Do not forget to fulfill the promise.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yoshua alisema nitamtumikia Mungu mimi na familia yangu.
Joshua said, me and my family will serve the Lord.
Alitoa nadhiri tofauti na ya Yefuta.
He gave a different promise than Jephthah.
Lakini watu wa sasa,
But the people of nowadays,
vijana mnatuacha katika mahadi tulivyoahidia kama Yoshua ngo tutatumikia Mungu na familia zetu.
youth, you are not going by your promise.
Lakini vijana mnaondoka, mnatuacha, mnaingia ndani ya dunia, mnaziachilia kwa kwenda kutenda mabaya.
But youth, you are not fulfilling your promise. You're going out there and sin. You're going away from your promises and do the wrong thing.
Haleluya, haleluya. Tulitoa nadhiri tutamtumikia Mungu na familia zetu.
We have made a promise that we will serve the Lord with our families.
Lakini vijana anapoeneza miaka 18 anaacha mambo ya Mungu, yeye anaenda kujiachilia kwa kutenda mabaya.
But when our youth reach 18 years old, he leaves to work the Lord, and he goes out there and sin.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na sisi tulitoa nadhiri tutamtumikia Mungu na familia zetu.
And we also promise that we serve the Lord with our family.
Huyu Yefuta, Biblia inasema
Jephthah, the Bible said
msichana kamwambia uniache miezi miwili tu.
that his daughter said, leave me for 2 months.
Lakini mtoto wa siku hizi
But the daughters of these days,
mwambie nimetoa sadaka ya kuteketeza juu yako.
tell them that you made a promise about them.
Uviseme tu, uviseme nyumbani, uone ya kwamba ataita 911.
Just tell them at home. You will see that they will call 911.
Hiyo ndiyo namba ya rahisi ya kuita.
That is the easiest number to call.
Lakini nawaambia vijana wa sasa, wazazi wa kale walikuwa wanatoa kiapo mbele za Mungu,
But I'm telling you, the youth of nowadays, the old parents were giving promises or offerings, and when they were giving that offering, they will fulfill the promise.
na tena anapokitoa anatimiza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema alikuwa ni mtoto ambaye ni pekee,
The Bible says it was his only daughter. He was only child.
hana mwingine ambaye angelionekana,
Nobody else would have came.
lakini akakubali akasema nimtoe kwa sababu ya kiapo.
But he agreed to fulfill the promise because he had already promised.
Lakini sisi tunashindwa na sadaka
But we can't even give offering
tulichotoa kiapo mbele za Mungu.
that we promise in front of God.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sisi tunashindwa na kwenda kusimama mbele za Mungu. Mungu uliniponyesha mbele za watu.
We can't even come and stand in front of God and say, God, you healed me.
Uligonjwa ukagonjwa, lakini ulipona ukasahau kusimama na mbele za Mungu.
You were sick and you got healed, but you forgot to come and give glory to God.
Lakini ulisema Mungu, nitakapopona nitashuhudia mbele za watu.
But you told God, if you get healed, you will come and give testimony.
Ambia mwenzako usisahau kutoa nadhiri yako.
Tell your friend, do not forget to fulfill your promise.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usisahau kutoa nadhiri yako
Do not forget to fulfill your promise
uliyoiahidia mbele za Mungu.
that you have promised in front of the Lord.
Sisi tunaenda kumaliza, lakini ukisoma Samueli utakuta na jinsi nadhiri inaendelea kwa kutolewa.
We are going to finish. If you read Samuel, you will see or continue how we'll continue.
Ukisoma Samueli wa kwanza,
1 Samuel,
ukisoma Samueli wa kwanza mstari wa kwanza 11 mpaka 15, hatutasoma.
chapter 1, verse 11 to 15.
Utakuta jinsi mjakazi wa Mungu alihaidia
You will see how the servant of God promised.
akisema, Mungu utakaponipa
And he said that, Lord, if you give me
mtoto na mimi nitatoa.
a child, I will also offer.
Yeye alisema nitamtoa mbele za Mungu,
I will offer him in front of God.
lakini wa kwako achelewe kurepetition.
But for yours, if they're late at practice,
Utamuuliza maswali, utasema ulikuwa wapi, vilienda namna gani?
you will ask them, what were you, what happened?
Na japokuwa wakale waliotutangulia walisema nitamtoa awe sadaka mbele za Mungu.
But our old days, we said that we will give them as offering.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sadaka ziko tofauti.
The offerings are different.
Na wewe mwenyewe ulitoa sadaka mbele za Mungu.
You also give a certain offering.
Sadaka ya kwanza uliyoitoa ulisema nitamtumikia Mungu siku zote.
The first offering that you gave, you said that you will serve the Lord all the days of the Lord.
Ulisema nitaimbia Mungu siku Ulisema kazi za Mungu nitazifanya siku zote, lakini kwa sasa umeshaziacha.
You Say you will sing for the Lord all the days of your life. You say you will do the work of the Lord all the days of your life, but you have gone away from the work.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kumbuka kutoa nadhiri yako,
Don't forget to fulfill the promise.
hata kama miaka iliisha,
Even if the years have gone by, you're not late yet.
bado haujachelewa. Rudi kwa nadhiri yako uliyoitoa mbele za Mungu upate kuitimiza.
Come back to your promise and fulfill it. Fulfill it.
Ninaenda kumaliza.
I'm going to finish.
Bikore, bikore ugifite igihe, bikore bigishoboka, bikore, bikore ugifite agahenge k'ubu buzima, bikore. Tuzibeshe ngo wenda wazihana ejo, kuko utazi icyo umunsi w'ejo uzacana. Kwitanga ni k'uyu munsi muvandimwe, bikore uyu munsi bigishoboka. Bikore, bikore ugifite igihe, bikore, bikore bigishoboka, bikore, bikore ugifite agahenge k'ubu buzima, bikore. Amina, amina.
Amen.
Usiseme nitatubu kesho,
Don't say that I will repent tomorrow,
wala haujui kesho itakapotokea.
because you don't know what tomorrow is going to look like.
Haleluya.
Amen.
Ninamaliza nikisema
I'm finished saying,
uje kama ulitoa nadhiri mbele za Mungu.
come if you gave a promise to the Lord, so he can remind you the promise that you gave, so you can start fulfilling it in front of the Lord.
Mungu akukumbushe nadhiri uliyoitoa, uanze kuchochea kwa kwenda kuitimiza mbele za Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tukumbuke nadhiri zetu tulizozitoa.
Let's remember our promises.
Ninamaliza nikikutakia kukumbuka nadhiri yako na kuitimiza mbele za Mungu.
I am finished. I am also wanting you to remember the promises that you gave.
Basi watumishi, tuamke tupate kuomba.
I will ask the servants of the Lord to come and so we can pray.
Hii ni muda wa kusimama na kuomba.
This is the time to get up and pray.
Naomba kwenu nyinyi wote,
I'll ask all of you,
kama unaona ulikuwa na kiapo ulichokiapa mbele za Mungu na bado hujakitimiza, unaweza kuja hapa mbele za Mungu, tunaomba pamoja ili Mungu akukumbushe kiapo ulichokitoa mbele za Mungu, ili Mungu akuwezeshe kusimama ndani ya ahadi uliyoiahidia mbele za Mungu.
if you see that there is a promise you had promised and you had not fulfilled it, I will ask or like for you to come so God can remind you the promise that you promised, so he can enable you to stand in the promises, to stand in the promises that you promised in the front of the Lord.
Wagonjwa kama mupo,
If you're sick and you're here,
simama twende tuweze kuomba pamoja.
stand up and come forward so we can pray together.
Maana Biblia inasema nani kati yenu anayekuwa mgonjwa,
And the Bible said that if somebody among you are sick,
ili watumishi wapate kumwombea.
then the servant of God will pray for y'all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Maana Biblia inasema hivi,
Because the Bible says,
ukiwa mgonjwa uwaite watumishi wa kuombee.
if you are sick, call the servants of the Lord to come and pray for you.
Kama upo unaweza kusimama, tunaomba pamoja.
If you are there, we ask that you stand up and come forward.
Tunakwenda kuomba nguvu za Roho Mtakatifu.
We are also going to ask for the strength of the Holy Spirit, because every day we're weak.
Siku zote tuko wadhaifu, lakini tukiomba nguvu za Roho Mtakatifu zitatuwezesha.
But if we ask for the strength of the Holy Spirit, they will enable us.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tutasimama tupate kuomba nguvu za Roho Mtakatifu sisi wote.
We will stand up so we can ask for the strength of the Holy Spirit.
Tusimame tupate kuomba.
We will stand so we can pray.
Basi watumishi mupatikane hapa mbele. Imani ya Tanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu.
Isi izavaho, ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano.
Amen. Amen. Basi umukozi.